Yani kazini kwake leo kulikuwa kuna changamoto, na hii ni kawaida sana kwenye mpira. Unaweza ukapata nafasi za wazi. Nimezishuhudia nafasi 4 za wazi za Prince Mpumelelo Dube. Nasema leo kidogo alikuwa na changamoto kazini kwake, lakini hii ni jambo la kawaida. Kikubwa ni kuwa na utulivu, kwa sababu mchezaji kama strikers anahitaji kutengeneza consistent kwenye kufunga. Naamini atakwenda kujiuliza jinsi gani ambavyo leo nafasi clear zile ambazo alikuwa amezipata na kuzikosa. Mchezaji kama striker kama yeye ambaye tunaujua ubora wake kwenye nafasi kama zile huwa anazitumia. Yote kwa yote, mimi naamini Yanga wametengeneza nafasi nyingi sana na walikuwa kwenye ubora wao wa hali ya juu. Kwanza kabisa mimi niweze kumsifia golikipa Ramadhan Chalamanda. Leo amepunguza idadi ya magoli ya Dar es Salaam Young Africans. Amecheza save, amehusika kwenye save nyingi sana ambazo amewanyima Yanga magoli. Kwa hiyo mimi kwangu ni nampa credit nyingi sana Kagera Sugar. Kipindi cha pili wamekuwa makini sana kuziba mianya wa kwamba kwenda kuwazuia Yanga kwenye set pieces zao ambazo Yanga walikuwa wanatengeneza mashambulizi, pasi za mwisho walikwenda kuzizuia ili kuvuruga mipango ya Yanga. Yote kwa yote, Kagera Sugar ni timu nzuri, lakini imekutana na timu yenye daraja kubwa mno kuwazidi uwezo.
Comment yako ni ipi? What a comment kwa mchezaji Nasoro Kapama. Inaonekana vizuri zaidi kwenye eneo la katikati, amefika maeneo mengi ya kiwanja kuhakikisha kwamba anazuia idadi kubwa ya mabao kutoka kwa Young Africans kwenda kwa Kagera Sugar. Unamtazama vipi ikiwa ndo mechi yake ya pili na ni mwanzo wa msimu wa 24 ligi kuu soka Tanzania bara?
Mimi Kapama namfahamu vizuri sana. Acha kuja Simba, ni kijana ambaye tuko wote mtaa mmoja pale Kigamboni. Tuko pamoja. Namfahamu toka anacheza Mchangani. Ni kijana mzuri sana, lakini kukosa kuja kuperform vizuri ndani ya Simba Sports Club, naamini kwamba Simba ina kikosi kikubwa sana. Angalia Kagera Sugar, wachezaji wengi wanapokuwa kwenye timu zenye madaraja ya kati huwa kuna kitu wanakiofa sana kwenye vilabu vyao. Mwangalie Kapama leo yupo comfortable katikati, anakwenda kucheza mipira mingi, anahusika kwenye tent nyingi, anajaribu kuharibu mipango ya Yanga. Yote kwa yote ni mchezaji ambaye leo ametulia sana kwenye eneo lake ambalo alikuwa anacheza. Kwa hiyo mimi naamini vijana wengi wa Kagera Sugar tukijaribu kumwangalia mchezaji mmoja mmoja wamecheza vizuri sana, ila walikuwa wamekutana na mafuriko ambayo huwezi kuyazuia kwa beseni. Yote kwa yote, Yanga wameenda kufanya vizuri, wametoka na clean sheet ya mechi ya kwanza. Naamini wataenda kufanya vizuri kwenye game inayokuja, kwamba leo Gamondi ataenda kwenye kiwanja cha mazoezi na vijana wake. Kuna makosa mengi ambayo labda ameyaona, kuna nafasi ilikuwa inatakiwa zichezwe namna moja au nyingine zimeenda tofauti. Naamini atarudi kwenye game inayokuja ili kufanya vizuri zaidi.
Kwa matokeo haya Kagera wanapaswa kujipongeza kwa kuyazuia idadi kubwa ya mabao kuzifika nyavu zao. Wanapaswa kujivunia kwenye hilo kwa safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo ina majina makubwa na ina watu ambao wana uwezo wa kukuadhibu saa yoyote na muda wote.
Of course, halina ubishi wala halina doubt yoyote, kwa sababu mpira wa mchezo wa miguu ni wa wazi na kila mtu ameona jinsi gani Yanga walivyokuwa wanatengeneza nafasi na kwenda kuzitengeneza kuwa magoli, lakini kwa uzuri wa golikipa Ramadhan Chalamanda na mabeki walitengeneza block nzuri ya kuweza kuwazuia washambuliaji wa Yanga. Unaangalia jinsi gani ya kuweza kumzuia mtu Pacome. Ukiweza kumzuia Pacome, basi kuna mtu ambaye ni hatari, Aziz Ki. Aziz Ki, kuna mtu ambaye ni finisher. Tunamzungumzia Dube, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Kagera Sugar kwa uwezo wao kwa mechi ambayo wamecheza leo, mimi nawapongeza sana, kwa sababu japo wamepoteza, lakini angalia jinsi gani unaenda kucheza na timu ambayo ina kikosi kikubwa, ina quality kubwa ya wachezaji na wanaweza kukuadhibu ndani ya dakika moja tu. Angalia ile hafu ya kwanza, dakika 45 za kwanza, dakika ya 6 tu ya 9 Dube aliingia, alikosa clear nzuri sana ya chance, lakini naweza nikasema leo Dube alikuwa hayupo vizuri kazini kwake. Naamini atatengeneza uwiano mzuri kwenye mechi inayokuja. Naam.
Mna mechi mbili, mabao 7, na hivi sasa wanasimba wengi wanazungumza kuwa nafasi ya kileleni wataendelea kuketi pale pale, haijalishi Young Africans atacheza mechi zake au hatocheza. Kwako limekaa vipi? Lakini mna game weekend hii dhidi ya Al Hilal, mechi ya kirafiki, mechi ya kimataifa. Nini inachokwenda kuongeza katika kikosi cha mwalimu Fadlu Davids, lakini kikosi cha Simba Sports ambao wadai kwenye msimu huu wanahitaji kufika mbali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wengine wakizungumza hata fainali wanahitaji.
Tukizungumzia Simba, kupata matokeo ni jambo la msingi na ndio jambo la kwanza. Timu inapokwenda kwenye pitch, inapokuwa imeshaanza kwenye ligi, kitu cha kwanza ni point 3, Ndivyo? Tukienda kwenye masuala ya kupata ushindi na kwenye performance ya timu ni vitu vili tofauti. Tukiangalia Simba bado kwenye chemistry bado inajitafuta. Na kuna kitu kikiona unaangalia kabisa kwamba strikers kuna kitu pale juu hakipo, lakini naamini Fadlu Davids kuna kitu anaenda kukitengeneza ili timu itengeneze muunganiko mzuri. Lakini sei ukiangalia kwamba Simba imecheza na timu gani? Imecheza na Tabora, imecheza na Fountain Gate.
Fountain Gate.
Ni watu ambao labda bado hata kwenye usajili walikuwa hawako vizuri mpaka dakika ya mwisho wameenda kufanya usajili, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia Simba kucheza na Tabora ni sawa sawa wewe Jafe unaenda kupigana na mtu ngumi, anakwenda kugadi tu ndani ya dakika 90 anagadi tu. Kwa hiyo hawezi, hakupi challenge yoyote. Lakini kikubwa ni matokeo. Je, tunaiangalia Simba itakapokutana na mtu ambaye wanapishana itatupa taswira gani? Ni jambo la kusubiri na kuona tutakapokutana na timu ambayo tutaweza kupishana nayo. Njoo na mimi nije, kwa sababu hatujaiona bado timu kama namna hiyo, si ndivyo? Kwa hiyo yote kwa yote, kikubwa tumepata ushindi kwenye mechi zetu mbili, lakini tukiangalia kwenye upande wa Simba kuna vitu bado tunavimisi katika finishing. Ni kitu ambacho bado kinahitajika. Namba 10 wetu ambaye ni Charles Ahoua anatamani sana kufunga kuliko kwenda kutengeneza nafasi. Lakini yote kwa yote ni majukumu ya kocha ambayo anampa mchezaji. Mimi naamini bado Simba tunajitafuta, lakini tutaendelea kujipata, kwa sababu ukitaka kulijua hilo ni kwa sababu management inaenda kuomba mechi kama na Wasudani hawa, Lolai Benge, si ndivyo? Tunaenda kucheza nao Jumapili, ni Jumamosi. Ni kutengeneza chemistry haraka kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo hiki naikumbuka kipindi cha Yanga inajitafuta, ilikuwa inacheza mechi nyingi sana kuitafuta chemistry ya timu, kutafuta muunganiko wa timu. Kipindi kile, kipindi kukiwa kuna break ya CAF, Yanga inaomba mechi na Wazanzibari, inacheza mechi nyingi Chamazi ili kutafuta ule ubora wa timu kwa haraka, ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama management imegundua hilo, nawapa pongezi ili tuweze kujitafuta kwa haraka mpaka itakapopita hizi siku 10 za mapumziko. Tukipata hata mechi tatu za kirafiki, naamini kabisa timu itakuja kuonesha muunganiko mzuri ili kuweza kufika malengo ambayo klabu ya Simba na pamoja na mashabiki na benchi la ufundi tunayahitaji.
Hauna cha kuwadai Simba Sports. Kwa hiyo msimu huu kwa Sam Simba hana anachokitarajia kutoka kwenye kosi.
Of course hii kauli yangu siwezi kuifuta kwa 24 25. Nitaendelea kusimama nayo kwa kipindi hiki cha 24 25 kwa sababu timu yangu bado imefanya muunganiko mkubwa sana wa kikosi. Kwa hiyo nitakaposema kwamba Simba naidai ubingwa 24 25, mimi nitakuwa sio mtu wa mpira. Ikitokea Simba amekuwa bingwa, basi kwangu ni bonus, lakini sitarajii kama Simba atakuwa bingwa kwa 24 25.
Umetisha mwanangu.
Ilikuwa inacheza mechi nyingi sana kuitafuta chemistry ya timu, kutafuta muunganiko wa timu. Kipindi kile, kipindi kukiwa kuna break ya CAF, Yanga inaomba mechi na Wazanzibari, inacheza mechi nyingi Chamazi ili kutafuta ule ubora wa timu kwa haraka, ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama management imegundua hilo, nawapa pongezi ili tuweze kujitafuta kwa haraka mpaka itakapopita hizi siku 10 za mapumziko. Tukipata hata mechi tatu za kirafiki, naamini kabisa timu itakuja kuonesha muunganiko mzuri ili kuweza kufika malengo ambayo klabu ya Simba na pamoja na mashabiki na benchi la ufundi tunayahitaji.
Hauna cha kuwadai Simba Sports. Kwa hiyo msimu huu kwa Sam Simba hana anachokitarajia kutoka kwenye kosi.
Of course hii kauli yangu siwezi kuifuta kwa 24 25. Nitaendelea kusimama nayo kwa kipindi hiki cha 24 25 kwa sababu timu yangu bado imefanya muunganiko mkubwa sana wa kikosi. Kwa hiyo nitakaposema kwamba Simba naidai ubingwa 24 25, mimi nitakuwa sio mtu wa mpira. Ikitokea Simba amekuwa bingwa, basi kwangu ni bonus, lakini sitarajii kama Simba atakuwa bingwa kwa 24 25.
Umetisha mwanangu.
Hamna noma.
Pamoja sana.
Eh bwana, poa poa.
Unyama ni mwingi.
Hamna shida.